من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. صدق الله العلي العظيم. وفي آية أخرى قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuumba na kutupa nafasi ya uhai. Maanake tukiwa hai, ile milango ya toba, milango ya maghfira yako wazi, neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu hajafunga nafasi ya kutubia. Kwa hivyo tuacheni makosa yetu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Ghafurur Rahim. Apenda sana Mwenyezi Mungu kusamehe, apenda sana kurehemu. Neema nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupa siha na nafasi ya kuja kuswali salatu Ijumaa na kusikiliza hutuba zake, na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Qur'an. Mwenyezi Mungu tupa sisi nafasi ya kuwa ni Waislamu, kisha akatuletea kitabu chake, maneno yake matukufu ya Qur'anul Karim, ambao ni hudan linas, ni kuongoza watu, na pia ndani mna miujiza mingi sana, ndugu Waislamu. Kama mjuavyo, ndugu Waislamu, huu ni mwezi wa Shaaban, na kama mjuavyo mwezi wa Shaaban hufuatiwa na mwezi wa Ramadhani, na kuna sunna kubwa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambayo imekufa, watu hawaitumii sunna ile, hawaifuati sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake katika hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari, ma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran akthara min Shaaban, katika hii mwaka mzima miezi hii ambayo ni sunna tukufunga, hakuna faradhi, Mtume basi alikuwa mwezi huu akifunga Shaabani zaidi kuliko miezi mingine. Wama sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran kamila illa Ramadhan, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafunga mwezi mzima min alifiha ila yaiha, toka mwanzo mpaka mwisho isipokuwa Ramadhan. Kwa hivyo sunna mbili hizi ambazo watu wengi wamesahau na wamezitupa, uzuri kufunga mwezi huu wa Shaabani ujiandaa na Ramadhani. Sasa ndugu Muislamu, wataka kukimbia marathon, utatoka tu ukimbie tu hivi ustangue, ndugu Muislamu ufe. Lazima kwanza ufanye training 1 mile, 2 miles, 10 miles, halafu ndio utakwenda marathon. Huwezi tu mara moja pap tanguka, ndugu Muislamu, utakufa. Na Ramadhani vile vile mwezi ule kuna watoto wetu wengine wasema zile siku ya kwanza Ramadhani wapata tabu sana, watapika, wapata tabu nyingine. Nikamwambia dawa yake ni sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fungeni siku mbili tatu katika mwezi huu wa Shaabani kujiandaa. Kujiandaa Ramadhani si kutafuta faluda na milkshake, kutafuta sukari, sio kwa tambi. Hiyo sio kuandaa Ramadhani. Kuandaa Ramadhani ni kufunga siku zile ambazo weza katika mwezi huu wa Shaabani. Wewe angalia swala zote, utaona zina nawafil kablia, kabla kama swala ya subhi kuna rakatai fajr ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia yote na mambo yaliyo ndani, ili wajiandaa kwa faradhi kabla dhuhuri raka nne. Kwa nini wajiandaa kwa ile swala ya faradhi ya salati dhuhuri? Wewe angalia katika haji kuna umra, waanza kufanya umra alafu unaenda haji, au kule kule kabla hujafika kufanya haji waanza na umra, kujiandaa na ile faradhi ambayo ndio hivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufunga siku vile uwezavyo katika mwezi huu ili kujiandaa kwa mwezi wa Ramadhani. Na kwa nini Mwenyezi kama alivyosema katika Qur'ani, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumefaradhisha, imefanya fardhi, imekuwa lazima kufunga mwezi wa Ramadhani kama ilivyofanya fardhi kwa wale waliopita, wale wa zamani waliopita zamani, la'allakum tattaqun. Kwa nini? Kwa sababu yake ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu Muislamu, atakuuliza hii takwa, kumcha Mwenyezi Mungu lazima au kwa Muislamu yatosha? Hata kama Muislamu grade ya 30 yatosha pia? La, haitoshi. Lazima takwa. Bila takwa mambo yako mabaya. Wala takwa si daraja ya mitume peke yao na masahaba, hata sisi tunatakana tuwe na takwa. Manake Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, mambo yake yote yanakuwa smooth, yanakuwa rahisi. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kisha Mwenyezi Mungu huwapa riziki kwa njia zile ambazo yeye hakuzidhania, hakuzifikiria. Kwa hiyo unaona tunahitaji takwa hapa duniani ili riziki yetu iwe rahisi kuipata. Kisha alafu vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kuwa takwa pia ni kitu ambacho muhimu sana wakati wa kufa, wakati yule malaika wa kutoa roho akija, na sisi sote hapa hakuna kitu ambacho tungojea isipokuwa kufa. Maanake tushazaliwa, tushaingia hapa duniani, hakuna daraja nyingine isipokuwa kufa sasa. Alafu kuna kwenda kaburini, alafu kuna kufufuliwa. Kwa hivyo ile stage au daraja ambayo tungojea ni mauti. Je, katika mauti tunahitaji takwa? Naam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, alladhina tatawaffahum malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Asema Mwenyezi Mungu, katika wale wachaji Mungu, wale watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu ni wale ambao malaika wa roho kuja kuitoa, malaika wakija kuitoa roho, malakul maut, wanatoa roho tayyibina, vizuri, kisha waambia salamu alaykum. Wamwambia yule mtu kwa kitanda iwafa, kama ni hospitali, kama ni nyumbani, malaika kukwambia salamu alaykum wa salamun qawlan min rabbir rahim. Mtu akishasikia pale yukotolewa roho na malaika na kitu asikia kwa malaika assalamu alaikum, basi ajua hapo yeye mambo mazuri, ameshadaa risala, asha succeed, ashafuzu. Maanake hawa wenye Waislamu wote ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, basi roho zao hutolewa vizuri, otherwise au inakuwa adhabu mbaya kabisa, kupigwa maroho kama utakavyoona inshallah, kusimangwa, kuambiwa maneno kuudhi, kupigwa, halafu roho yavutwa tena kutwa vibaya. Kwa hivyo unaona tunahitaji pia takwa wakati wa kufa, na sisi sote tutakufa. Hakuna mtu hapa ambaye atakuwa exempted, ataachiliwa, atakuwa wewe utakufa, wewe utaendelea tu duniani. Ikiwa Mtume Muhammad khairul bashar, naye maskini alijiwa na sakatul maut na akafa, takuja wewe na mimi ndugu Waislamu. Kwa hivyo takwa tunahitaji. Na takwa kitu gani ndugu Waislamu? Ni kitu rahisi ndugu, ni kufuata amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile juhudi ya mwisho, kwa bidii, na kuwa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni kusema urongo, kuiba, kuvuta masigara, kula magati, kula pana, vitu vyote vingine ambavyo ni haramu, ukiwe mbali na vitu hivyo, kufanya mambo ya uchafu yote mbali. Basi hiyo ndio takwa, kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa hivyo tunahitaji somo Ramadhani, tunahitaji Ramadhani sana sisi, ili manake Mwenyezi Mungu ashasema la'allakum tattaqun, mkifunga Ramadhani kama vile ilivyowekwa mtapata tabia takwa. Alhamdulillah, fungeni kisha mfuate sheria zote za saumu, alafu mnakuwa tabia mwinuliwe daraja zetu zote kutoka Waislamu, kutoka muumini wa muttaqin, kwa wale Waislamu wazuri wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio lengo la saumu. Kwa hivyo hii takwa leo tutazungumza hii takwa, tushasema kwa duniani tunahitaji takwa, lakini wakati wa mauti yule malaika wa kutoa roho akija pale pia tunahitaji sana takwa. Kwa hivyo tuichunge na tuilee na tuitafute katika hii Ramadhani ambayo karibu itakuja. Kwa sababu gani?
Katika kufa kuna mambo mengi, kuna mambo ambapo katika mambo mengi Allah subhanahu wa ta'ala huzioni nguvu za Allah directly, lakini katika mauti waziona nguvu za Allah wazi wazi. Manake siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Jahl, mimi nimwambia ukusomee wewe aula laka fa aula, wewe ushangamia kwisha. Abu Jahl amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unanithreaten mimi, wewe unanitolea mimi mambo kali namna hii? Mimi hapa ni mfalme wa Maka, naweza kuita watu, ukipiga kelele watu wengi watakuja, watakumaliza wewe. Lakini angalia alikuja kufanya nini? Mwenyezi Mungu aliweka wale watoto wadogo barobaro, Muawidha na Muawidha, wakati wa Badr akakatwa shingo yake akauliwa. Kisha Ibn Mas'ud akaja akaimaliza, akaikata, akajishika ile jito lake aliburuta juu ya ardhi la ramba mtanga, jito lishakatwa la Abu Jahl. Unaona nguvu za Allah ziko wazi kabisa. Asa siku ile alipokuwa amthreaten Rasulullah, amtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona leo sasa waramba mtanga na kichwa kishakatwa, shauliwa tena? Angalia Allah subhanahu wa ta'ala hakutagua Hamza wala Ali, simba wa Mwenyezi Mungu anataka watoto wadogo wawili ndio walimuua kabisa. Angalia dhila na idhlali. Kwa hivyo utaona katika kufa, ndugu Muislamu, nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala zaja wazi kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia, wajaa sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, na hii sakratul maut itakuja kwa kweli siku hii, dhalika ma kunta minhu tahid, hii ndio ambao ulikuwa ukikimbia hutaki kufa, basi leo kifo kikuja. Maanake siku moja jamaa alipanda matatu, akaingia mtu mwingine. Alipoingia matatu, yule mtu mwingine azungumza pale mochwari, jana alikuwa maiti watano wakuja, mmoja nkajabu na trela, mwili wake umsaga soga. Wale watu wengine watatu wakasema, oh, huyu afanya kazi mochwari. Mmoja mmoja akaanza kutoka, wakakimbia mara matatu, hakuna, abakia yeye yule mtu wa mochwari. Waogopa, wana labda yule mtu wa mochwari atawarushia kifo juu wao, wafe wote. Wote walikimbia kwa sababu yule mmoja afanya kazi mochwari, ule mahala kwa maiti katika barafu. Unaona namna gani? Ndio Mwenyezi Mungu asema, wajaa sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, hakika sakratul maut, ule uchungu na kupotwa na fahamu wa kifo utakuja kwa kweli. Dhalika ma kunta minhu tahid, hiyo ndio ambayo ulikuwa ukikimbia siku zote, leo mauti yakuja. Kisha katika kufa, hiyo ndio daraja ya kwanza, yule mtu ambaye yakata roho huanza kupotwa na fahamu. Alikuwa akisema, sasa hawezi tena, ulimi unakuwa mzito, maneno hatoki tena. Au saa ingine anapotoa fahamu, kisha fahamu inarudi, napotoa na fahamu, kisha napotoa na fahamu inarudi, namna ile, namna fahamu inaanza kupotea. Kisha katika aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusomesha kufa ili kukija tusiwe na shock, tusijue, tusiwe wajinga, tujue namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya kufa katika Qur'an al-Karim. Asema, ashihatan alaykum fa idha jaa al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Stage ya pili ikija, yale macho sasa yaanza kuzunguka, macho yale ya yule ambaye wafa, badala ya kupata na fahamu, yaanza kuzunguka, enda round namna hii, taduru ayunuhum, macho yao yaanza kuzunguka. Hiyo stage nyingine ya pili, maanake ule ubongo ushazima sasa, hasemi tena. Ule cerebellum, ule ubongo wa nyuma mdogo, ubongo mwingine haufanyi kazi, ndio macho yazunguka. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kalla idha balaghat taraqiya, sivyo mfanyavyo, na ile roho ikifika kwenye hii mitulinga, mitulinga ni mifupa ya juu haya, haya ikifika hapa, maanake ile roho ikija ikitolewa, yaanza kutolewa maguni, hapo chini, kiunoni, tumboni, halafu inafika hapa. Na ikifika hapa, utamwona ile maiti imetulinga, mifupa enda juu, yakiruka chini, enda juu, yakiruka chini. Maanake haya mifupa kawaida hatutumii katika kuvuta pumzi, lakini katika kufa au katika maradhi utaona haya yatuliva, yule binadamu watulia, yuwatumia haya mifupa, utaona talaqia, mifupa enda juu, inachukua pumzi zatoka kwa tabu. Kalla idha balaghat taraqia, Sivyo hivyo mfanyavyo. Na wakati roho ikifika kwenye mifupa ya juu ya kifua, wakila mara, manake ushaanza kufanya hivi, wale ndugu, watoto, ahli, rafiki wasema jamaa yuko katika tabu, mwiteni dokta, mtu mulete mtu akumzungua huyo. Wakila mara wadhanna annahu alfiraq, lakini angalia tofauti, japokuwa ndugu na jamaa wababaika, wataka kumleta dokta, lakini yule maiti yeye mwenyewe ana hakika kwa iwafu. Wadhanna annahu alfiraq, yeye mwenyewe maiti ajua kwa hakika mimi nafa tu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ashamuona malakul maut. Allahu akbar. Sisi ambao tunamzunguka yule ale maiti au akata roho hatuoni yule malakul maut, lakini yeye mwenyewe yashamuona ana hakika ushua kitu ambaye hawezi kusema, kama nilivyosema, ulimi ushashikwa sasa, hawezi kuambia jamani, watoto msimuite dokta kwa sababu mimi nakata roho. Hawezi kusema hivyo. Lao kama aweza angetuambia, msimuite dokta, mwateni, mimi nakata roho. Wadhanna al-firaq waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma dhil masaq. Kisha sema Allah subhanahu wa ta'ala, waltafati saqu bisaq, manake ile roho ishatolewa maguni, sasa maguu yampindana kwa hiyo ila rabbika yawma dhil masaq, siku ile ni wewe watolewa roho, huwezi kurudi nyuma, no return, ni kwenda mbele tu. Ile roho ishatolewa, hawezi tena kurejeshwa nyuma. Alafu katika daraja nyingine sasa roho ishatolewa, ishafika kwenye kifua juu, ienda kooni. Na katika koo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ikifika hapa kwenye koo, walaula idha balaghatil hulqum. Na kwa nini nyinyi hamfanyi kitu? Idha balaghatil hulqum, ile roho ikitolewa ikishafika kwenye koo, wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mmeangalia tu, hata mfanye hamsemi tena, yupi dokta, yupi nani, wapi mtu hamzungue, hamsemi tena, mnyamaza. Wa antum hina idhin tandhurun, maanake ikiwa walikuwa kwa hawana hakika inda sakratul maut, pale akipatwa na fahamu hawana hakika kama wafa, bali taduru ayunun, pale macho yazunguka ina ramu, hawana hakika kama wafa. Sasa pale ikifika hapa kwenye mitulinga, kwenye mifupa ya mbavu ya juu, akivuta pumzi kwa tabu, hamna hakika kama iwafa. Sasa wana hakika, watu hina tandhurun. Sasa wafikiria ujamaa itamalizika nini, roho itatoka ili tuanze kumwosha. Sasa na wafikiria hivyo, wafikiria wale watoto wachanga waliowachwa na yule maiti, nani atakuwa akiwaangalia? Wafikiria tutamzika wapi huyu, sanda itapatikana wapi? Wafikiria yote mambo ya kuzika na mambo ya kaburi. Walaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Na sisi yani malakul maut yuko karibu sana na yule mwenye kukata roho kuliko na nyinyi hamuoni. Walakin la tubsirun, hamuoni kwa malakul maut yuko karibu naye, maana ashaanza kazi ya kumtoa roho. Kwa hivyo nyinyi hamuoni. Walaula in kuntum ghaira madinin, basi kama nyinyi kweli hamtahesabiwa siku ya Kiyama, yule alifanya mema alipwe mema na yule alifanya maovu apate malipo yake ya uovu. Tarjiuna in kuntum sadiqin, mugeregeshe ile roho, iregesheni roho ishafika. Na roho ikishafika hapa katika koo ni ile gharagara ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashasema, makelele yale ambayo yatoka katika koo, kwa sababu koo injaa maji, matapishi, damu na vitu vingine ambavyo viko katika koo. Na hii taratibu, silsila ambayo Mwenyezi Mungu anatuonesha kwa roho yatolewa, fahamu yapotea, macho yazunguka, pumzi ziko tabu, kisha fika kooni. Tuipata wapi? Iko katika tafsiri al-Qurtubi. Al-Qurtubi atuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna malaka al-maut lahu awan. Huyu malaika wa kutoa roho akija haji mmoja, anakuja na group team ili kutoa roho ya mtu mmoja. Hii ndio ada Mwenyezi Mungu alivyoiweka. Inna malakal mauti lahu awan, kuwa yule malaika wa kutoa roho ana wasaidizi. Yaktauna al-uruqa, anakata ile mishipa ya damu, hii ni vein, hii ni artery, hii ni nini, wakata kata moja moja. Wayajmauna ruha, kisha waikusanya ile, kila ukikata wavuta roho waitoka, kila ukikata wavuta roho waja nayo tu, kama alivyosema Yatoka chini maguni, yaja kifuani, yaja tumboni, kifuani, halafu asemaje? Wayajmauna ruha shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, hata yantahu biha ila alhulqum, mpaka ikifika hapa kooni. Maanake hapa kooni ndio last stage, ndio mwisho. Wayatawafahu malakul maut, ikishafika hapa sasa malakul maut waivuta ile roho, anaenda nayo sasa, anachukua. Na kama siku nyingine alhamdulillah tulieleza namna gani roho ya mtu mwema inafanywa nini, roho ya mtu mwovu inafanywa nini, lakini ikishafika hapa sasa malakul maut aishika sasa, ndio waitie katika kile kitu ambao wamekuja nao, kama kitambara chenye harufu nzuri au kitambara chenye kunuka uvundo, harufu mbovu. Tegemea yule mtu aliyokufa ni mtu gani mwema, harufu nzuri aifunikwa kitambaa hariri. Yule mtu mwovu jigunia lanuka uvundo, lanuka uchafu, afunikwa roho yake, ndio alafu enda nayo. Unaona hii daraja ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa ile last stage, stage ya mwisho ya kufa ni kutolewa katika koo, ikavutwa ikatolewa nje. Sasa ndugu Muislamu, haya ni mambo ambayo tunayoona vile mtu akikata roho wazi wazi, akivuta pumzi, akibabaika pale, mara kwa nafahamu, mara fahamu inarudi. Haya ni mambo ambayo tunayoona wazi wazi. Sasa angalia ile mambo ambayo hatuyaoni na lakini yatendeka tena, haitegemei kama mtu amkufa hospitali au amkufa nyumbani katika kitanda chake, haitegemei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau ungeona idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, wakati malaika watoa roho ya makafiri na watu wabaya na Waislamu wabaya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wakija hawaji na maji ya sharubati wala juice, orange juice, wanakuja na marungu min hadid min jahannam, marungu ya moto ya jahannam, kutoka jahannam, wanampiga yule ambaye wakata roho uso kinyume, wampiga uso nyuma, huku waitoa wale mwingine wanzuia na ule mwili wake, maanake lao kama hafanyi hivyo ule mwili ungeruka through the roof ukaenda mpaka kwenye bamba la juu la msikiti. Wale mwingine wanamzuia vile akipigwa, wanamzuia chini ya kitanda pale ili asije karuka. Unaona ndugu Waislamu, yadribuna wujuha wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq, kisha mwambie onja onja adhabu ya moto. Unaona, kupigwa haitoshi, wanaambiwa maneno pia ya kuudhi, onja adhab alhariq, adhabu ya moto wa jahannam, wanaudhu billahi min dhalik. Dhalika bima qaddamat aydikum, haya ni kwa sababu ile maovu ambao nyinyi mko mkifanya hapa duniani, si kwa mwonewa au mfanywa dhulma. La, hakuonewa, onewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala malaika hafanyi dhulma, ni wewe mwenyewe ulikuwa ukifanya mambo mabaya. Sasa dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, yale mambo ambayo mkifanya mabaya na Mwenyezi Mungu si mwenye kumdhulumu mja wake. Wanaudhu billahi min dhalik. Hiyo ndio watu wabaya, watu walio roho namna hiyo, na watu wazuri kama tulivyosema mwanzo, almuttaqin. Hapo unaona sasa somu Ramadhan yatupata, tunatarajia kupata takwa, na takwa sasa ndio inafanya kazi wakati wa kutolewa roho. Alladhina tatawaffahum malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Asema Mwenyezi Mungu, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kumcha yeye ni wale ambao tatawaffahum malaika tayyibin, wakija wale malaika waitoa roho vizuri, hakuna kupigwa, hakuna marungu ya moto, hakuna mambo mabaya, watolewa kwa ulatifu, kwa upesi na urahisi, na ile roho pia yenyewe yatoka kwa urahisi, hakuna tabu. Maanake ashaona yule mwenye kufa kwa malaikatu rahma, hawa ni malaika ambao kuja na mambo mazuri. Kwa hivyo alladhina tatawaffahum malaika tayyibina yaquluna salamun alaykum, kisha hawatoi tu roho, waambia kwanza amani juu yako, wasalamu qawla min rabbir rahim, na salamu ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma. Haya maneno matamu. Sasa mtu akisikia hivi ndio abshir, ashapata bishara kwa mambo yake yatakuwa mazuri, kifo chake kitakuwa kizuri, Kaburi lake litakuwa kuzuri na akifufuliwa itakuwa kuzuri. Maanake ashaanza kupawa zile signs, dalili, tikiti za kuingia peponi. Kwanza mpa salamu alaikum, kisha ambiwa kwa roho yake itatolewa taratibu. Alladhina tatawaffahum malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulu jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi. Mshaanza nyinyi tamtamu za peponi, mshaanza kupata hapa kwa maneno mazuri haya ya salamu, mshaanza kupata kutolewa roho kwa urahisi, mshaanza kupata udkhulu jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa sababu yale mambo mema ambayo mliyafanya. Unaona ndugu Waislamu, hii ndio takwa, faida takwa. Tunahitaji takwa fi dunia ili Mwenyezi Mungu alainishe riziki zetu. Tunahitaji takwa wakati wa kufa, kwa sababu ile roho itolewe vizuri, isitolewe kwa uchungu. Kisha alafu ni somo Ramadhani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ili la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, mjitengeze ili mpate ile daraja ya takwa, ili mambo yote yawe mazuri. Kwani Mwenyezi Mungu asema innal muttaqina fi jannati wa nahar, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu fi jannati, katika mabustani mengi, magardens mengi ya peponi, wanahar, na ndani kuna rivers, kuna mito inapita, fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, katika kikao cha heshima, kikao kikubwa, inda malikin muqtadir, mbele ya yule mfalme ambaye anaweza kufanya chochote atakacho, ndani Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona, kisha mwishowe ni peponi kwa bustani, kisha kwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme mkubwa naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anatawala ufalme wa dunia na ufalme wa mbinguni, wote ni wake, ufalme wa dunia wa akhera na ufalme wa dunia hii tulionao sasa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa hivyo tujibidisheni sana kutafuta takwa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika takwa ndio ushindi wetu, ndio kuokoka na adhabu, na ndio kifo kema, kifo kizuri cha kuwapata wale muttaqin. Kisha alafu malizika fi jannati wa nahar fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, kisha peponi wanapelekwa mahala pa tukufu, mahala pa heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni muweza wa kila kitu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah.